Mtu anaweza kusema jambo lolote, lakini kuthibitisha ni tabu kidogo.
Ngumu.
Kuthibitisha kwamba waamuzi walipewa mzigo ni tabu. Dhana ipo kwamba waamuzi wanapewa mzigo, lakini nani anaweza kuthibitisha kwamba waamuzi wanapewa mzigo?
Hamna.
Ni shida.
Hamna anaweza kuthibitisha.
Kwa huwezi kuwatuhumu watu kwenye jambo ambalo huwezi kulithibitisha. Kwa huwezi kulisema hivyo. Lakini makosa madogo madogo yalikuwa yapo kwenye mechi. Ni makosa ambayo yanaumiza.
Hiyo madogo madogo hiyo. Razaki ikashtuka. Yaani madogo madogo.
Yes, ni madogo madogo.
Madogo madogo.
Yeah, makosa madogo madogo tu. Kwa sababu una evaluate mechi nzima, au evaluate hayo matukio tu peke yake. Pamoja na hayo matukio mawili matatu yaliyotokea ambayo yanaweza kwangu mimi unaweza kuona ndio hili kosa la mwamuzi. Je, dakika 90 zote ilikuwaje? Ndipo unapopata ubora wa mwamuzi au kukosea, kwa sababu hawezi kuwa anakosea tu, mpira wenyewe ungekuwaje? Maanake kwamba amepatia, yes, tunamtegemea apatie tu, akikosea kidogo ndo tunazungumza, lakini pia wanapatia sawa. Kwa hiyo ninasema makosa madogo madogo kwa sababu inawezekana yana impact kubwa, si ndio? Tuanze kosa mimi moja moja. Kosa langu la kwanza, labda mpira ulitoka alafu ukapigwa ndani ukaja kusababisha bao. Hapa lina utata kidogo, watu wanazungumzia issue ya advantage, issue advantage, issue ni nini na nini, sio? Lakini mpira ule uliotoka alafu ukaingizwa ndani ukaja kuchezwa na Afrika ikawa kona, si ndio? Kona ilikuwa bado ni faida kwa watu ambao waliutoa mpira. Kwa bado umiliki wa mpira ulirudi kwa watu ambao hawakupaswa kuwa na umiliki nao, kwa sababu mpira waliutoa.
Waliutia,
Na Afrika uliutoa mpira nje, alafu ukachezwa ndani, ulipochezwa ndani ukapigwa, ukagonga mchezaji wa Azam ukaenda nje, ikawa faida ya kwa wao. Ila na hiyo move iliyopigwa sasa kona ndio ikaja kutengeneza bao. Unaona hapo ndio maana tunasema ule mpira uliendelea, ulisababisha bao, kwa sababu ulipotoka, uliporudi ndani ukapigwa tena, ukagonga mtu, ukaenda nje, ukawa na faida ya Yanga. Lakini kama ulivyopigwa na Faisal ungeenda nje, ikawa ni goal kick, kwa sababu kule ulipotoka ingekuwa goal kick na ulivyotoka huku ingekuwa ni goal kick. Kwa hiyo tungeanza moja. Azam hapo angepoteza mpira afu ukarudi ikawa kona, hatusingekuwa na maneno. Lakini kwenye umiliki ule ule imekuwa kona kwa faida ya Young Africa na wametengeneza bao. Ndio maana tunasema na ile ilikuwa ni tatizo la mwamuzi msaidizi ambaye huwa ana matatizo hayo, na ni move, na hii sio tumekuja kuiona kwa sababu tumeangalia kwenye TV tu, lakini kasi ya mpira ilivyokuwa, move yenyewe ile, hata wachezaji wa Azam hawakuona, ndio maana hata hawakulalamika. Kwa hiyo ndio maana nakwambia ni makosa madogo madogo. That is one.
Sawa, hilo moja.
Second, labda penalty ya huku na huku. Young Africa mimi naamini penalty walistahili.
Dube na Morrison.
Yes, lakini pia Azam kwangu mimi walistahili penalty. Na haya ni matukio ambayo mwamuzi aliyaona. Sawa, lakini yeye anajaji kwa mamlaka aliyokuwa nayo. Sawa kwamba hapa ameguswa, nguvu imekuwaje? Huyu alijaribu kunidanganya. Labda kungekuwa na VAR, angeenda kuangalia, angebadili maamuzi.
Na moja ya sifa ya mchezaji ni kumdanganya mwamuzi.
Yes, unaona anafanikiwa.
Yep. Na Morrison hilo analimudu. Yep.
Sawa. Jambo jingine ambalo mimi nafikiri mwamuzi ni issue ya Sospeter Bajana.
Bajana.
Alimpa kadi ya njano na hii ya pili alipoteza control ya mpira akaenda akaweka mkasi. Unaona? Sisi tuliona huku, tuliona kwamba labda kwa nini asimpe kadi ya pili ya njano?
Ikawa nyekundu.
Lakini alikuwa karibu yeye akaamua kutoa foul kwa maana ya kujenga, labda kuna kitu alikuwa anakifikiria mwamuzi, lakini hata mimi ukiniuliza nadhani kwamba angestahili kadi ya pili ya njano.
Ya njano.
Lakini yeye alikuwa karibu na maamuzi, sio? Kitu kingine kilichotokea kwenye kwa jana, zaidi ya hivyo kuna kitu gani
Nani Mwamnyeto pia inazungumzia kama ingekuwa.
Mwamnyeto kama ingekuwa faulu sasa. Kama ingekuwa faulu na alikuwa na kadi ya njano, ingeweza kuwa faulu na kadi ya njano.
Kadi ya njano, kwa hiyo ingekuwa haikuwa.
Lakini haikuwa faulu, mwamuzi aliona kwamba sio faulu kabisa, ndio maana haikuwa penalty wala haikuwa free kick.
Kwa hiyo itoshe kusema kwamba mwamuzi mchezo ulimshinda au kwako unaonaje?
Hapana, mimi siwezi kusema ulimshinda to that extent. Isipokuwa alifanya makosa madogo madogo ambayo wala sidhani kama anastahili hata kufungiwa.
Ile ya Bernard Morrison kwa alichokifanya kwa mchezaji mwenzake.
Out of view, out of vision, yeye alikuwa haoni. Ila kamati inaweza kumwadhibu kwa sababu ni tukio ambalo mwamuzi hajaliadhibu. Kwa hiyo kamati ina hiyo nafasi ya kuadhibu.
Mamlaka. Jemedari, ubora wa Young Africans kiukweli umeshazungumzwa sana. Na sitaki kuamini kwamba mpaka sasa mtu anaweza kusema Yanga sio bora. Yanga bado ni bora. Na jana kitu ambacho kilikuwa kinatazamwa zaidi ni namna ambavyo usajili wa Azam umefanyika kwa msimu huu na ubora ambao wanaweza kauonyesha pindi watakapokutana na timu hizi kubwa, Simba pamoja na Young Africans. Jana Azam wamekuwa tofauti sana, wameonyesha ubora wa hali ya juu sana.
Yeah, Azam Wamekuwa timamu sana na wameonyesha upinzani ambao watu hawakuutegemea.
Kabisa.
Kama ulikuwa umeangalia mechi zao mbili zilizopita za ligi na ile mechi ya kirafiki ya Zanzibar ambayo iliondoa mwalimu, utakubaliana na mimi kwamba na Azam iliyocheza jana vilikuwa vitu tofauti kabisa.
Kabisa.
Tofauti, the same players, lakini spirit iliyokuwepo kwenye timu ni ya hali ya juu sana. Na nafikiri ni wapongeze waliopewa timu kukaimu kwa wakati ambao mwalimu amekuwa ameondoka. Wamefanya kazi ya ziada sana ya kuambia watu nini cha kufanya, club inataka nini, club ni ya level gani. Unajua huwezi kwenda kujitolea pale kiwanjani to that extent kama hujapata maelezo, kama hujapata maneno ya kukupa ari. Nafikiri viongozi wamefanya kazi yao vizuri, technical staff, Kally Ongala amekuwa mchezaji wa Azam, amekuwa kocha msaidizi kwa muda mrefu, akaondoka akarudi tena, amecheza mpira wa Tanzania mpaka ndugu yangu Razak akasema amecheza timu ya taifa, hajawahi, lakini anajua Azam kwa muda mrefu.
Akarudi tena.
Ni aina ya watu ambao wanapaswa kuwepo kwenye timu kujaribu kuwaonyesha, kuwaambia vijana wachezaji wapya nini cha kufanya na nini kifanyike kwa sababu gani.
Kabisa.
Na yeye alikuwa kocha msaidizi. Ukiangalia hata maneno aliyozungumza kwanza baada ya mechi, maneno ambayo yanajua mpira. Unajua huyu mtu anajua mpira sawa sawa, anajua anachokizungumza. Hata alivyosema kwamba hao ni wachezaji, alivyokuwa amehojiwa, anasema kwamba sio kama switch, ukiwasha ukibonyeza inawaka, ukibonyeza inazimika.
Anachokizungumza.
No, taa inazimika yani. Yani kinachofanyika ni kwamba ni kidogo kidogo, ni mazoezi kidogo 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 kidogo, wachezaji wanachukua hivyo vitu. Nafikiri mimi nilikuwa impressed na namna pia alivyo highlight mechi. Tulikuwa tunazungumza na Maeso na Wilson jana, tulikaa naye kwenye mechi. Ni kweli kabisa, hata mwalimu aliona sawa sawa kwamba baada ya kipindi cha kwanza, kipindi cha pili kilivyoingia, Young Africa walichukua mchezo. Na nilimwambia Oruma kwamba ilikuwa ni lazima Young Africa wachukue mchezo kwa sababu Nabi amekuwa mtu ambaye ni game reader mzuri. Alivyoenda mapumziko, alivyorudi akatengeneza mfumo.
Kausoma mchezo.
Azam wakaingia mle, wakaishi mle. Sasa kuishi ilikuwa ngumu kwa sababu huu ni mfumo wa mtu mwingine, lakini baadaye wakajitoa baada ya kuwa wamefungwa, na maamuzi waliofanya technical staff kumtoa Sospeter ilikuwa ni 100% kwangu mimi na support, kwa sababu tayari kijana alishindwa kuishi kama mchezaji mwenye caution tayari ya njano, akaanza kurusha miguu. Sasa kwa nini watu waishi pungufu? Wanakutoa kama mtu mwingine.
Kabisa.
Haijalishi wewe eti unatamani kucheza, nani atamani kucheza?
Kila mmoja anatamani.
Ile ni nidhamu mbaya, na nafikiri Kali na wenzie wanapaswa kuiangalia jinsi ya kuitune, kwa sababu ilianza Chamazi, mimi nikiwepo, aliondosha Dube dakika 30 akaingia vyumbani. Nahodha msaidizi Sospeter naye anaondoshwa dakika karibia 60 na kitu, anaingia vyumbani. Lakini nani alikupa nafasi ya kucheza? Si ndo mwalimu huyu anakuambia utoke?
Huyo huyo, yeah.
Wewe unapotoka ukakasirika, anayeingia yani hana thamani kuliko ni wewe. Kuna vitu vingi vya kufikiria.
Wachezaji wanapaswa kufikiria.
Otherwise as a team, Azam walikuwa na spirit, walikuwa na vitu ambavyo watu walikuwa hawajawahi kuviona. Kasi aliyokuwa nao mtu anaitwa Kipre Junior, touches za Tape Edinho, ushirikiano kati ya Sospeter Bajana, alikuwa yani kabla hajaondolewa alikuwa na deserve hata man of the match, lakini ushirikiano wake na mtu anaitwa Isa Ndala, huyu jamaa alipokuja, nimeona mechi zake mbili tatu, nikasema ah, mbona kama ni mchezaji wa kawaida, lakini jana showed me the class ambayo nilitaka kuiona kutoka kwa mtu wa aina yake.
JR.
Center back alifunga goli la pili, baada ya yule Amo alifunga goli la kwanza kuwa alifanyiwa vitu fulani na mtu na Maliki Ndoe. Kuna mtu anaitwa Mayele, huo ni mtu mbaya sana, ni mtu ambaye uwezo wake kukaa na mpira mguuni as a striker ni mkubwa kulinganisha na mastriker wengi. Lakini kuna kitu ambacho watu wanashindwa labda kukiona. Magoli ya Azam yote ni set pieces na amefungwa na central defender. Kwa sababu hata ile lingine si la kona. Kona si set piece.
Ndio.
Unaona? Ni mipira ya adhabu. Kwa hiyo kulikuwa na wanatengeneza nafasi Azam, kwangu mimi wanatengeneza nafasi nyingi, wameshindwa kuzitumia zaidi ya zile nafasi walizozipata kwa set piece.
Wameshindwa kuzitumia.
All in all, they did better.